Mwanaume mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 43 amefariki dunia ghafla kwenye uwanja wa ndege wa JKIA nchini Kenya wakati alipokuwa akisubiri ndege ya kwenda Mombasa. Mwanaume huyo anakadiriwa kuwa na miaka 43 na amefariki dunia juzi usiku katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA Nairobi, Kenya, huku akiwa ameshika mkononi begi lake kwenye eneo la kusubiri wasafiri uwanjani hapo. Abiria huyo ambaye jina lake halikufahamika mara moja, inaelezwa alikuwa akisubiri ndege ya kwenda Mombasa na chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika, huku tukio hilo likiacha mshangao kwa abiria waliokuwa katika eneo hilo. Polisi nchini humo wanaendelea na uchunguzi zaidi kutokana na kifo cha abiria huyo. Na kwa mujibu wa polisi, mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 43 alikuwa akielekea Mombasa usiku wa Jumamosi Aprili 8, 2023. Pia alikuwa amemaliza taratibu zote uwanjani hapo, lakini ikashindikana kuelekea na safari baada ya kubainika alikuwa ameshafariki dunia akiwa kwenye kiti. Wahudumu wa shirika la ndege la Jambo Jet walimuita jina lake mara kadhaa, hata hivyo hakuitika, na ameeleza mmoja wa shuhuda wa tukio hilo. Taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa Tuko nchini Kenya imeeleza kwamba maafisa uwanja wa ndege wamesema mwanaume huyo alikuwa amekaa kwenye kiti katika eneo la kusubiri abiria wanaosafiri na aliaga dunia huku akiwa ameshika begi lake mkononi baada ya kubainika kuwa kulikuwa na tatizo kutokana na kutoamka wala kuitika kwake. Masikini we, wahudumu wa afya katika uwanja wa ndege waliitwa na kubaini kuwa alikuwa ameaga dunia. Baada ya tukio hilo, polisi walitaarifu familia ya marehemu huku akiahidi kufanya uchunguzi na tukio hilo. Hata hivyo, mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo uchunguzi zaidi wa polisi utafanyika huko.